Kwanza Chama mimi nampenda, ni shabiki wake. Alafu kingine, sisi mabeki tuna tabia kusoma mastreka. Chama unamjua ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi kwanza hadi apige fenti akubinye kidogo ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo muda mwingi ilikuwa anacheza na akili yake, anapotaka kugeuka na mimi ndo napoenda kublock. Ndio hicho. Cha kwanza bana, kwenye hizi mechi utakuwa muda wote uwe active, muda wote uwe mchezoni. Maana unapofanya kosa moja, hii ni timu kubwa na wachezaji experience, na wachezaji wakubwa wanaweza ni kosa lako anakuadhibu. Kwa hiyo siri tulishapanga kabla hata leo kwenye mazoezi kwamba mtu mwenzako anapofanya marking lazima umfanyie cover. Tunaziba space, tunaziba mianya ili wasipate nafasi za kufunga. Na maelekezo tu mwalimu ndio ametusaidia katika mchezo huu leo kupata.
Bila shaka dakika 45 za leo za Chama zitakuwa kwenye kumbukumbu kwa uwezo wako. Umemdhibiti Mwamba Lusaka dakika 45, benchi limemuita. Ulimfanyia mazoezi ama imekuja tu kama mpango tu ya ndani ya uwanja?
Kiuhalisia bana, mimi kama mimi huwaga kwanza Chama mimi nampenda, ni shabiki wake. Alafu kingine, sisi mabeki tuna tabia kusoma mastreka. Chama unamjua ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi kwanza hadi apige fenti akubinye kidogo ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo muda mwingi ilikuwa anacheza na akili yake, anapotaka kugeuka na mimi ndo napoenda kublock. Ndio hicho.
Tumepata tuzo. Kwanza ulitarajia kuwa mchezaji bora mchezo huu?
Kiukweli mimi nilitarajia leo kuja kupambana kufanya vizuri katika mchezo huu. Tuzo Mungu amenisaidia nimepata tuzo. Sikutarajia kuja kupata man of the match, lakini nilitarajia kuja kupambana. Kwa hiyo mapambano yangu yamenisaidia kuwa man of the match.
Wakati mchezo unaendelea ulitangazwa mchezaji bora wa mchezo ni wewe. Kuna chochote kiliongezeka baada ya kusikia jina lako linatangazwa juu?
Nilijisikia amani, nilijisikia faraja, maana ni mchezo mkubwa, mchezo unaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo unafanya vizuri, watu wengi wanakuona, inakusaidia, maana si ndio maisha yetu, inatusaidia pia kwenye kipaji. Kwa hiyo hicho nilijisikia amani, nilijisikia furaha, niongeze tena bidii mechi zinazokuja, niwe na mwendelezo mzuri.
Nangu kwenye mechi kama Young Africa ambayo inakuwa na pressure, tension kubwa, lakini uhitaji kupata matokeo. Wana mastriker ambao wamekuwa na uwezo mzuri wa kuscore. Dube ameingia Musonda, kina Mzize, lakini mmefanikiwa kutokuruhusu bao. Mlikuwa mnaongea nini kama safu ya ulinzi ya JKT Tanzania?
Kikubwa ni kile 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 tulichoongea ni kupambana. Mwenzako anapoenda kufanya pressing, unamfanyia cover ili tuwe karibu karibu, maana unapoacha space kwenye wachezaji wakubwa kama hao wanaweza kuwazibu muda wote. Kwa hiyo compact ya mabeki, kufanyiana cover, kwenda kufanya pressing ilitusaidia.
Kuna muda mlionekana mkitumia power sana kwenye 1v1. Nini kilikuwa kinasema kwenye vichwa vyenu?
Hamna tu situation za mchezo, unajua kuna muda unapocheza, kuna muda inatokea tu kwenye situation za mchezo ndani.
Nangu katika timu ambazo hazijapoteza mechi nyumbani, JKT ni mojawapo. Hii ina maana gani?
Ina maana sisi tukiwa nyumbani tunakuwa na mipango mizuri, tunahakikisha kama tushindi tunapata moja, hatutaki kufungwa.
Kuna watu walitamani kutumia mchezo wenu huu kama kukusanya fedha kwa Ladack Chasambi, lakini pia kama baada ya ushindi wa mchezo wenu kufanya sherehe ya miaka 90 ya kuzaliwa kwao. Mlikuwa mna mipango kusema kwamba nyie sio daraja la hilo sherehe ambazo wamezipanga?
Yaani sisi kwanza mpango wetu tunapokuwa nyumbani hatutaki kufungwa. Hatutaki kufungwa, na hata ukiangalia mpaka sasa hivi raundi ya pili imeanza hatujafungwa. Kwa hiyo dhumuni letu sisi tulikuja kupambana tupate alama tatu, isipokuwa tatu ipatikane moja. Tusifungwe katika huu mchezo ili tuendeleze kuweka historia katika uwanja wetu wa nyumbani.
Tunapeleka wapi? Tunadedicate kwa nani?
Hii itampelekea mamangu.